Bwana Joseph Gregory anapelekwa kwenye gari namna hiyo kwa ajili ya kupelekwa kituo cha polisi na taratibu za kisheria zingine ziweze kufuata. Polisi wamemchukua namna hiyo na wanamweka kwenye gari la polisi kama ambavyo unashuhudia hapo. Basi ameshaingizwa kwenye kituo cha polisi, ameshaingia kwenye gari la polisi kwa ajili ya kupelekwa kituoni. Mtazamaji wa Simamia TV, endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com kwa sababu sisi tupo tayari kabisa kukuletea matukio haya moja kwa moja kutokea hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Na tayari mtuhumiwa yuko ndani ya gari na gari linafungwa namna hiyo, na tayari naona askari yuko tayari kwa ajili ya kuendesha gari hilo na kumpeleka moja moja kwa kituoni. Na ni kituo cha polisi Kabanga kinachopatikana wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, na taratibu za kisheria pia zitafuata endapo atathibitika kuwa ni kweli ameweza kubeba bidhaa hizo ambazo zinasadikika kuwa ni za wizi, basi taratibu za kisheria zitafuata. Na kukumbusha tu kwamba nyuma ya kamera yuko Mwafrika, lakini pia mimi ni Uncle G. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com kutokea hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Lakini pia sio mbaya tukapata nafasi ya kuzungumza na raia wawili watatu ambao tumewakuta hapa. Habari kaka?
Salama.
Unaitwa nani?
Imani Venasi.
Unazungumziaje tukio hili kwa sababu mara kadhaa au kwa muda ambao nimefika hapa nimekuona ukiwa mahali hapa. Unazungumziaje tukio hili?
Hili tukio kwa kweli ni baya sana, kwa vile huyu jamaa yani inaonekana yani kwenye jamii haelewani na jamii, ni jambazi sugu kabisa. Unaona?
Jambazi au mwizi?
Yani huyu ni mwizi, japo anadai kwamba alinunua, lakini inasemekana kwamba yeye ndiye mwizi.
Ndiye mwizi. Alinunua mali za wizi kwa maana. Hivi matukio kama haya kwa Kabanga mmezoea kuyashuhudia au ni kwa mara ya kwanza unashuhudia tukio la namna hii?
Hili tukio sio la kwanza, ila uwaga inajitokeza tu.
Tatizo liko wapi sasa? Ina maana watu hawajishughulishi mpaka wanachukua bidhaa za wizi au tatizo liko wapi?
Ni ile hali ya kutojishughulisha, wanataka vitu vya nani, vitu vya kuchukua tu vitu vya bei nafuu. Anaweza akawa alinunua au akawa yeye ndio alidokoa hivyo vitu.
Okay, nikushukuru sana. Mtazamaji wa Simamia TV, kwa nyuma yangu naona niko na mama hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Adivera Agustini.
Hivi wewe ni miongoni mwa watu ambao wametambua vitu vyao kwa nyumbani hapa kwa Gregory?
Mimi ni mmoja wapo, nimeshuhudia mali za wenzangu, majirani zangu, akiwemo baba mmoja ameibiwa juzi tu kuamkia jana. Kidhibiti ni redio. Siku zote tunalia kila siku, tumeibiwa, tumeibiwa. Unaanika nguo unakuta zimeibiwa. Mpaka majirani wote wanalia. Juzi ameibiwa kijana mmoja manguo asubuhi ya kuamkia jana. Leo ndio tumekuta taarifa hapa kwa ndugu yetu ambaye tunamwona kila siku anapita kama rafiki, lakini hatujui kama ni adui. Akiwepo mama huyu hapo, huyu hapo ndio mwenye kidhibiti kabisa aliyeibiwa. Alikuwa ameenda shambani kurudi akakuta nyumba imebomolewa.
Mchana.
Mchana asubuhi kama saa 3.
Kwa matukio haya kumbe hata mchana pia yanafanyika. Mimi nilijua labda ni usiku.
Yaani usiku na mchana vyote wanafanya kwa sababu ni mtandao mkubwa. Unakuta wanagawanyika vikundi. Kwa hiyo hata ukimkutana njiani huwezi ukajua kama ni adui yako. Hivyo tulikuwa tunaomba.
Pengine labda kwa umri wako matukio kama haya yamekuwepo mara kwa mara au umeanza kuyashuhudia kwa kipindi hiki?
Haya matukio mara kwa mara yanakuwepo, lakini kabisa majirani kama majirani tulikuwa hatujui kama huyu ni adui. Maana anajifanya mchana anashughulika na kazi, lakini usiku ndio hivyo. Sasa kidhibiti ni mali za wananchi zilizotolewa ndani na nyingine zimerudishwa ambazo hazijatambuliwa bado.
Labda pengine unataka kutuaminisha kwamba bidhaa ambazo zimerudishwa ndani zingine ambao waliibiwa hawakuwepo eneo la tukio kwa wakati huu?
Ndiyo, kwa sababu hizi taarifa zimejitokeza ghafla, hamna aliyeandaliwa. Ni vitu ambavyo vimekuja kama vile mvua. Mvua ikija inanyesha wale waliowakuta. Asante.
Labda kwa kumalizia kabisa, una neno gani la kuambia wakazi wa Kabanga kulingana na haya matukio ambayo yanaendelea?
Yaani kulingana na haya matukio yanayoendelea, kama ilivyo mila na desturi, natakiwa kila mmoja akae chonjo. Likitokea tu tatizo la wizi atoe taarifa. Kama hivi hawa waliokamata vitu vyao, mali zao zilizopatikana, walitoa taarifa kwenye vitongoji, vijiji.
Na bado upelelezi ulikuwa unaendelea. Tukishirikiana na polisi waliendelea kutafuta tafuta, hatimaye wamepatikana. Hivyo basi tulikuwa tunaomba ulinzi shirikishi uendelee kusaidia wananchi, maana wanateseka.
Mimi nikushukuru sana mama, lakini naona kama ulikuwa unamalizia neno.
Mi pia nashukuru ushirikiano kati ya serikali na polisi. Polisi shirikishi jamii, watu waendelee kushirikiana. Asante.
Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV, kama ambavyo umeshuhudia ni kwamba tayari mtuhumiwa ameshawekwa kwenye gari kwa ajili ya kupelekwa kituo cha polisi, lakini pia tukapata nafasi ya kuzungumza na wawili watatu ambao walikuwa katika eneo hili la tukio. Jina langu mimi ni Anko G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Anko G.